Marekani imeionya Uturuki kuhusu vita vya Syria. Waziri wa ulinzi wa Marekani Ashton Carter ameitaka Uturuki kupambana dhidi ya wanamgambo wa dola la Kiislamu IS na sio waasi. Majeshi ya Uturuki yako kaskazini mwa Syria kupambana dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Rais wa Brazil aliyesimamishwa kazi Dilma Rousseff ameitaja njama ya kumwondoa madarakani kuwa mapinduzi ya kisiasa. Bunge la Seneti la Brazil leo linajadili iwapo Rousseff aondolewe madarakani au la. Wafuasi wake waliandamana mijini kupinga kuandamwa kwa kiongozi wao. Takriban wahamiaji 6,500 wameokolewa na walinzi wa majini wa Italia katika pwani ya Libya. Wengi wao wanaaminika kutokea nchi za Afrika. Hilo ndilo kundi kubwa kabisa la wahamiaji lililojaribu kuingia barani Ulaya kwa siku moja tangu kuanza kwa mwaka huu. Miongoni mwa waliookolewa ni wanawake na watoto. Maafisa wawili wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwasimamia vibaya wanamichezo wa Kenya walioshiriki katika mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika hivi karibuni ya Rio. Maafisa zaidi pia wanashutumiwa. Wazazi wa shule moja ya upili nchini Afrika Kusini wameandamana kupinga agizo la shule la kuwataka wanafunzi kupaka nywele dawa ili kuzilainisha. Hatua hiyo ya shule ya sekondari ya wasichana Pretoria imetajwa kuwa aina ya ubaguzi wa rangi.